Ni silaha kuu ya kuwachunguza watu, programu ya udukuzi iitwayo Pegasus. Programu hii ina nguvu kiasi cha kwamba inaweza kuona na kufanya chochote katika simu yako.
You can listen to the phone calls, you can read text messages, you can read emails, you can even read encrypted messages sent via WhatsApp or Signal or other chat programs.
Unaweza kusikiliza simu, unaweza kusoma ujumbe mfupi wa mkononi, unaweza kusoma barua pepe, unaweza pia kusoma ujumbe uliotumwa kwenye mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp. Unaweza pia kufungua kamera na kipaza sauti cha simu bila mwenye simu kufahamu.
And you can also turn on the camera and the microphone without the user of the phone noticing it.
Kwa hiyo kinaigeuza simu yako kuwa mdukuzi wa mfukoni.
So it basically turns your phone into a spy in your pocket.
Ni mdukuzi mfukoni mwako anayejua kila kitu kukuhusu.
If you've been asked where have you been 17 days ago, your mind hardly can remember it, but your smartphone does.
Ukiulizwa ulikuwa wapi siku 17 zilizopita, akili yako haiwezi kukumbuka, ila simu yako ya kisasa inakumbuka.
Jambo hili limebadilisha mambo kabisa. Pegasus anaweza kuifahamu simu yako kwa urahisi sana.
It's pretty scary. All you need to do is have your phone connected to the internet, and then it can be infected without you noticing it.
Ni jambo la kutisha kwa kweli. Simu yako inapounganishwa na mtandao wa intaneti inaweza kuathirika na programu hii bila wewe kujua. Kutakuwa na ujumbe utakaotumwa kwenye simu na hivyo ndivyo itakavyokuwa imeathirika.
There will be a message sent to your phone, and then your phone will be infected just like that.
Florian Fleid ni sehemu ya kikosi cha maripota duniani ambao wamegundua maelfu ya watu waliolengwa na Pegasus katika nchi kadhaa kote duniani, wakiwemo wanasiasa na viongozi wa nchi. Inaaminika wengi walilengwa na polisi na mashirika ya kijasusi ambayo yananunua programu ya Pegasus kutoka kampuni ya teknolojia ya Israeli ya NSO. Serikali ya Ujerumani haikuwa miongoni mwa wateja, ila maripota wanasema kampuni hiyo iliinadi programu hiyo kwa Ujerumani.
We found out that the NSO group tried to sell it to the German Federal Criminal Police.
Tulipata kuwa kampuni ya NSO ilijaribu kukiuzia kitengo cha uhalifu cha polisi Ujerumani.
They were pretty amazed by the technology, and they knew that it's such a powerful tool that it can be used in various ways to monitor targets, even if they are far away.
Walishangazwa sana na teknolojia hiyo na walifahamu kwamba ni programu inayoweza kutumika kwa njia kadhaa kuwafuatilia watu na walenga hata wakiwa mbali, ila bado hawakukubali kuitumia.
But still, they are not allowed to use it.
Mwisho wa siku kuna tatizo na programu hii kwa sababu ina nguvu sana.
In the end, there's a problem with that tool because it's just too powerful.
Inaweza kufanya zaidi ya kile inachostahili kufanya, na kimsingi inakiuka sheria ya Ujerumani kwa sababu inachunguza kila kinachofanyika kwenye simu.
It can do more than it is allowed to do. And it's basically violating German law because it's monitoring everything that's happening on a phone.
Sheria kali za usiri Ujerumani ndizo zilizoifungia milango Pegasus, ila hilo halimaanishi raia wa Ujerumani wako salama.